Bana, Mbeya Town, ule msako umeanza na ni msako wa Parimatch bingwa ikiwa ni msimu wa tatu. Tuko hapa GR Comfort Hotel mitaa ya Kabwe, na kama kijana wa Mbeya inabidi ufike hapa kwa ajili ya ule msako. Vijana wenzako hawa hapa wenye ndoto kubwa za kuondoka na ile milioni 35 tayari wako hapa kwenye mstari, kwenye usahili. So usahili unaendelea hapa, fika hapa na nitapiga story na mmoja baada ya mwingine kufahamu ameisikia vipi hii fursa na mbona amefika hapa, anaitaka ile milioni 5 au inakuwaje? Tuko hapa mzee wangu, inakuwaje?
Shwari.
Yaani hata hujafika kwa majaji umeanza kuwa na wasiwasi.
Ah, baridi ndugu yangu. So, Ya, ni baridi fulani hivi.
Ah, ni baridi tu. Unaitwa nani?
Naitwa Mr. Mkazi.
Mr. Mkazi, naona umeamua kuichangamkia hii fursa mzee wangu.
Ya, milioni 35 sio ndogo.
Mapema sana.
Mapema asubuhi.
Umejipanga?
Ya, nimejipanga.
Majaji wako watatu unajua, kuna Mwaisa, kuna Alia na kuna kaka yetu MC Edwin Luvanda pale.
Ndio.
Unakuwa kwa moto pale.
Hapa patakuwa pa moto, lakini pia watakubali uwepo wa vipaji vya wenzangu na watu wangu wa Mbeya. Ya, kwa hiyo vipaji vitaongea na majaji watajaji kilichopo kwa mtu.
Sawa sawa.
Yes.
Umejiandaa kwa maswali ya uelewa, ya kuumiza akili yale?
Ya, nimejiandaa pia. Ya, bila shaka na mimi nitakuwa na maswali ya kuwaumiza akili.
Watacheka, watafurahi, Wataenjoy.
Watacheka, watafurahi. Yote.
Nakubali. Tuanze nini kidogo hapa?
Ah, sasa tusianzie hapa. Tusimwage mchele mbele za watu. Si wanafuatilia kwenye TV kule. Wataona.
Wataona. Mkuu wa mkoa wa Mbeya?
Mkuu wa mkoa wa Mbeya. Wewe wake acheke mtu. Nikitoa jibu sasa nitakuwa nimefumua swali.
Hauwezi kuuliza.
Anaitwa Mheshimiwa Homera.
Homera.
Yes.
Tuko vizuri kumbe. Nakubali.
Kichwa hiki.
Kichwa hiki. Fika hapa kwenye usahili. Chukua namba yako, lakini tutakutana pale ndani kwa ajili ya kuona ambacho kitatokea.
Asante.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.